Asante kwa kutufuatilia katika chaneli yetu. Usisahau kusubscribe ili usipitwe na video zingine zinazokuja.
Tatizo la kichwa kikubwa kwa watoto husababishwa na maji kujaa kwenye ubongo. Maji hayo huzalishwa kawaida kwenye ubongo na kuzunguka kwenye ubongo ili kusafisha na kuupa virutubisho ubongo. Pia maji hayo husaidia kuukinga ubongo dhidi ya mitikisiko inayoweza kutokea kwenye kichwa. Kwa kawaida maji hayo huzalishwa kwenye ubongo na hutolewa nje ya ubongo kupitia mishipa ya damu kwenye ubongo. Kuna kiwango maalum kinachohitajika kwenye ubongo, kinachozidi hutolewa nje kupitia mishipa ya damu. Maji hayo yanaweza kuzidi kwenye ubongo endapo itatokea hitilafu kwenye uzalishaji au utoaji wa maji hayo ya ziada kwenye ubongo. Tatizo hili linaweza kumpata mtu yoyote, ila wenye uwezekano mkubwa wa kupata tatizo hili ni watoto wachanga na wazee wenye miaka 60 au zaidi. Maji yanapojaa kwenye ubongo husababisha kichwa kuwa kikubwa kuliko kawaida kwa watoto wachanga, kwa sababu mifupa ya fuvu la kichwa inakuwa bado haijafunga vizuri. Kwa watu wazima wanaopata tatizo la maji kujaa kwenye ubongo, haiwezi kusababisha kichwa kuwa kikubwa, ila hupata madhara ndani ya ubongo. Unaweza kuona dalili hizi zifuatazo kwa mtoto ambaye ubongo wake umejaa maji, na ni muhimu kuwahi hospitali kupata matibabu ya haraka, itasaidia kumwepusha na kuwa na kichwa kikubwa. Dalili hizo ni kama vile kutapika sana kuliko kawaida, mtoto kuwa mchovu au kulala sana kuliko kawaida, mtoto kushindwa kunyonya au kula, degedege, macho ya mtoto kuangalia chini kwa muda wote, misuli ya mtoto kukosa nguvu. Unapoona dalili hizi kwa mtoto, ni muhimu kuwahi hospitali. Tatizo hili likitibiwa mapema kabla ya kusababisha madhara makubwa kwa mtoto ni vizuri. Mtoto mchanga kuzaliwa na tatizo la maji kujaa kwenye ubongo inaweza kusababishwa na hitilafu katika ukuaji wa ubongo akiwa tumboni, kusababisha kuziba kwa mifereji ya maji na kushindwa kutolewa kwenye ubongo. Kuvujia damu kwenye ubongo, hasa kwa watoto wanaozaliwa kabla ya muda. Pia damu huziba mifereji ya maji hayo kwenye ubongo. Maambukizi ya magonjwa kama vile rubela na kaswende kwa mtoto akiwa tumboni, nayo yanaweza kusababisha maji kujaa kwenye ubongo kwa mtoto mchanga.
Kama una swali au una chochote ambacho ungependa kufahamu kuhusu sayansi ya vitu mbalimbali, usisite kuniandikia kwenye comment hapo chini, nami nitahakikisha unakifahamu. Asante kwa kuichagua chaneli yetu. Kama bado hujasubscribe, subscribe ili usipitwe na video zingine.